Thank you so much.
Jana kulikuwa na shindano la Miss Uganda, ulilifuatilia?
Yes, niliona Miss Uganda. Ila sikuangalia full, hata mshindi simjui, ila niliona some clips.
Yes.
Niliona clips fulani hivi, yeah.
Okay. Okay, ulimuona Zari?
Yeah, nilimwona.
Alizingua au?
Yeah. She did.
Kwa nini labda?
Alizingua.
Kwa nini? Ulivyoona tu ile clip?
Man, huwezi ukamtreat mtu vile public.
Yes.
Huwezi ukamtreat vile.
Yeah. Yes.
Mbele ya cameras, mbele ya majaji, mbele ya watu wote. You can treat someone like that.
Yes.
Yeah.
Okay. Amekuja Miss World 2018, alikuwepo pale Rwanda, mini Uganda.
Yeah.
Natumai ni mtu ambaye ulikuwa naye kule wakati unashiriki kwenye Miss World. Yes, pengine ulipata contact naye na akapitia kwetu hapa kidogo.
Oh, okay. No, mimi mwaka wangu ni 2016, 17, 18.
Yes, yeah.
So mwaka wangu mimi sikuwepo na Miss World.
Yes.
Mimi nilikuwa na Miss World mwingine.
Yes, yeah.
But nilimuona na nilifurahi alikuwepo kwa sababu Tanzania hatujawahi kumleta.
Yes, yeah.
Which na hope sijui atakuja kweli.
Yeah.
Kwa sababu inatupa motisha. Nilimuona lakini mimi sikuwa naye kwenye mashindano ya Miss World. Mimi nilikuwepo na Miss mwingine 2016, yeah.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Hamna. Okay. Turudi labda tumeona tayari mamisi wengi wamesha wengi kuanzia 2000 na wewe pengine tayari au bado uko single?
Oh my God. Nilikuwa, but for now no. Kwa sababu no.
Pole sana.
Yeah, thank you.
Lakini ikitokea.
Ikitokea, yeah, mimi mtoto mzuri. Wazania wangapi wanamtaka mtoto mzuri kama mimi?
Yeah, of course nakuona. Wengi hata mimi mwenyewe.
Wengi, yani wamepangana pale na inabidi sometimes nizime simu.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndio sababu pengine iliyopelekea kuvunjika hivyo.
Na unajua unaweza kuwa na mtu in relationship akawa na jealous, eh?
Yes.
Kuna mtu yani unajua kwa mfano mimi niko kwenye platform ambao watu wengi watanitafuta, watu wengi nini nini nini.
Yeah.
Sasa mtu ukileta jealousy ka take over, itaishia tu
Yeah, cool.
kuniumiza tu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo napata break sometimes, bado mdogo, I'm 21.
Yes.
Kwa hiyo niko kwenye break kidogo.
Yeah. Yes. Umefuatilia mashindano labda ya Miss Tanzania kwa mwaka huu kwenye mikoa?
Yeah, nimeangalia Instagram.
Mkoa gani umekuvutia zaidi?
Kilimanjaro. Kilimanjaro. Kwa sababu gani? We need something different. So kila siku Kinondoni, sema lakini Kinondoni. Kinondoni tumeshinda 2016, tuna historia nyuma ya Kinondoni, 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 Kinondoni.
Yeah. Yes.
Mimi nimeshinda, kapata Queen, kashinda Kinondoni.
Yes.
Kwa hiyo nimeangalia next kwamba hivi kweli mikoa mingine, how do we affect mikoa mingine?
Yes.
Nikaangalia Kilimanjaro, they're good. At least na nategemea this year maybe tutapata wa mkoani ili isije kuwa tu Kinondoni, Kinondoni kila siku. Japo Kinondoni tuko very well trained, alafu watoto wazuri yani kama mimi hapa.
Yes. Yeah.
So tunataka tuone mkoani wakipush, maana Kinondoni we are good.
I see it.
Kwa hiyo nataka nione something different. But mikoani wamejitahidi sana and I wish all the best.
Yes. Yes. Okay. Sasa tumeona ma video vixen wengi sana wanapendwa, watu ambao wana rangi kama wewe. Yes. Dark skin girls, yani wanapendwa sana kwenye videos.
Hawapendi
Umepata request yote ya msanii mkubwa barani Afrika pengine akitaka huyu mrembo atokee au hapa Tanzania?
request zipo sana, but then kuna moments atakuwa ni focus kwenye vitu vichache.
Yeah.
Mimi ni mwanafunzi and niko kwenye movie ambayo ilinichukua miezi kama 5 na bado niko on production. Kwa hiyo nikaa nataka nijicategorize kwamba mimi nitafocus kwenye movie and maybe being Miss TZ, working for community and all that.
Yes.
Siwezi nikachukua vitu vyote.
Yeah.
Na waachia watu wengine wafanye kwa sababu najua ma Black Beauty tuko wengi.
Yes, yeah.
Maybe labda mimi kwa sababu nishakuwa na platform ya kuwa Miss Tanzania na nini, lakini ma Black Beauty wako wengi, so nimeacha hiyo platform iwe kwa wengine.
Nyingine. Msanii gani mkubwa ambaye alishawahi ku request?
Actually, we were in a process ya kushoot video ya Diamond Platnumz ya inaitwaje ile? Ina Fally Ipupa, right?
Ah, okay, Nama.
Yes, lakini hiyo part ikabidi itoke kwa sababu they were shooting, sijui tulieni kuna some things will happen, hatuja shoot, but ningekuwepo kwenye hiyo video.
Yeah. Yes.
Nilikuwepo as a model, not a video vixen.
Yeah.
Kuna tofauti kati ya video vixen and a model.
Yes, yeah.
Yes.
Okay. Wakati unaingia kwenye Miss Tanzania ulikuwa na project yako ile ya kuwasaidia Umasaini ile nakumbuka.
Yes, that's true.
Lakini sasa hivi sijaona tena ukipushi sana hata kwenye Insta sioni tena zile. Ni kwa nini pengine? Au ulitaka tu utoke alafu?
Okay. Oh my God, no, mimi siko hivyo. My project is on. Project yangu iko on, lakini nilikuwa na oh my God, nasoma FM.
Yes.
Nimemaliza mtihani na siku 4 5.
Ah, okay.
Kwa hiyo inabidi nitulie, nianze kupush. I'm in a process of pushing my campaign kwa sababu siwezi kufanya campaign just because nataka kujulikana. Kuna watu kule wanafanyiwa all those vitendo na nini na nini, so as a young girl natakiwa nisimame na kwa support.
Yeah.
So the campaign is inaanza tena, naanza very very soon, niko kwenye process, lakini nilistop kwa ajili ya masomo, movie na mambo mengine ya kifamily, lakini I'm back very very soon, yeah.
Yes. Okay. Wiki ya homa ya ini duniani, of course.
Oh my God, what is that?
Umepima?
Sijapima. Sijakadanganya. Sijapima jamani, lakini nikijua nitaenda kupima.
Ni wiki hii, of course.
Oh, this week. Okay. How is that? Inabidi ni Google.
Labda kwa dada ni Miss ya Miss Tanzania namba 4, sio?
Namba 4 ya 2018.
Yeah.
Ukitoa masuala ya urembo, unajishughulisha na kitu gani kingine tofauti?
This year.
Kwanza mi bado ni mwanafunzi, niko chuo cha IFM, lakini pia ninajishughulisha na masuala ya, labda niseme nina duka la nguo ambalo linanisaidia hapa mjini. Unajua maisha hapa mjini kweli ni magumu. Kwa hiyo apart from beauty, pia nina duka langu la nguo ambalo ninawavisha baadhi ya warembo. For instance, Miss Ilala iliyopita alikuwa mshindi kwenye hizi tour zake ndogo ndogo, nilikuwa ninamvisha mimi. Lakini pia kuna washindi wengine ambao ni wenzangu, kuna mamisi wengine ambao ni wenzangu, kina Nelly Kazikazi pia wanavalishwa sana na mimi. Ya duka langu linaitwa Min Min Affordable kwa mtu ambaye anataka labda kutembelea akataka kuvishwa na mimi. Hata mimi nilivyovaa nimevalishwa na Min Min Affordable.
Okay, dadake, tumalizie tu labda.
Yeah.
Okay, leo unatuahidi nini labda usiku kwenye The Nighters?
First of all, kwa watakaokuja ndani wataona my real talent. I'm a good dancer. My dear, I'm a good dancer.
Yes.
I like dancing. Sema unajua naogopaga tu kupost video zangu.
Za kucheza, eh?
Maana naogopa sio kaniambia nimekuwa twerker, unajua eh? But that thing ambacho kiko moyoni mwangu, I can't pass a day sijacheza.
Yes.
So kama unaona I was up there, nilikuwa nacheza sana tu.
Yes.
So I can't wait to rock the night. Unajua mara moja kwa mwaka si mbaya, eh?
Yeah, sio mbaya.
So I'm gonna rock the night. It's all about having fun. Alafu lazima nicheze. Yani lazima nikiwashe.
Yes. Yes.
That's me, Diana.
Ni moment gani labda kabla ya kupata jina kubwa kama hili mnaikumbuka sana, pengine ungekuwa kwa kawaida ungefurahia zaidi?
See, oh, okay. Let me cool. Kuwa na baby, kuwa na boyfriend wa kawaida.
Yeah. Yes.
Thank you. Yeah. Maana wengi wamekuwa sasa wanaoniogopa.
Yeah, wanaogopa.
Wamekuwa wananiogopa, wanajua now we can't even kumsogelea.
Kwani huwezi kumapproach?
How will I approach a man? I'm a queen.
Huwezi?
A queen approaching a man, no.
Okay.
A good girl doesn't approach a man. It's not good.
Okay, thank you.
Thank you so much. Appreciate.
Okay.